Hujambo, mambo vipi? Welcome to Learn Swahili with Victor. Today we're gonna learn the uses of kwa. So we're gonna learn the uses of kwa in Swahili sentences. Kwa is used in different ways and has different uses in Swahili sentences. So you will see the word kwa in Swahili sentences, and it will be showing different meaning or different uses. Kwa can be used to show, to be as at, to mean ta. Kwa can be used to mean at, or can be used to mean by, or on, from, for, to, and with. So all these words in Swahili, it can stand for kwa. At, it can be kwa, by can be kwa, on can be kwa, from can be kwa, for can be kwa, to can be kwa, and with can be kwa. Now let's see the uses of kwa now. Okay, karibu. Kwa shows the instrument or tool that has been used. Kwa shows the instrument or tool that has been used. Huonyesha kifaa kinachotumiwa. Kwa huonyesha kifaa kinachotumiwa. Example, nitakwenda mjini kwa baiskeli. So it shows there kwamba you go to town using what? Bicycle. So kwa baiskeli. Okay. Nitakula wali kwa kijiko. You eat using what? Kijiko. Wageni walikuja kwa basi. Okay. Wageni walikuja kwa basi. Does this visitors came using what? Bus. Atakuja ofisini kwa miguu. Atakuja ofisini kwa miguu. Tutasafiri kwa ndege. Tutasafiri kwa ndege. Hapendi kula kwa mikono. Hapendi kula kwa mikono. Tulifua nguo kwa sabuni. Tulifua nguo kwa sabuni. So you can see those are examples that shows the use of kwa, and it shows that kwa is used to show the instrument or tool that has been used. Okay, now let's see another use of kwa. Kwa shows the way action is happening. Kwa shows the way action is happening. Kuonesha namna au jinsi tendo linavyofanyika. The way action is happening. Example ya msichana aliondoka kwa hasira. So show the way this msichana went. Okay. Msichana aliondoka kwa hasira. Mkuu wa shule aliongea kwa mzaha. It shows the way headmaster or head teacher, the way he was or she was talking. Yeah, or she was talking jokes. Okay. Hupenda kuongea kwa kujigamba. Hupenda kuongea kwa kujigamba. They show the way this person likes to speaks while boasting. Dada yangu hutembea kwa maringo. Dada yangu hutembea kwa maringo. Also, another use of kwa is kwa shows the time or period. Kwa shows the time or period. Kwa shows the time or period. Huonyesha muda au wakati. Tumekaa hapa kwa saa 4. Tumekaa hapa kwa saa 4. We can say wameishi Karagwe kwa miaka 6. Shows the years that they stayed in Karagwe. Nitakaa kwako kwa miezi 2.
Nitakaa kwako kwa miezi 2. Amenishawishi kwa miaka mingi. Amenishawishi kwa miaka mingi. Another use of kwa is that kwa shows place or direction or a certain area, huonyesha sehemu, upande au eneo fulani. Let's see examples. Watoto wamekwenda kwa mwalimu. Watoto wamekwenda kwa mwalimu. Dada amekwenda kwa mama. Dada amekwenda kwa mama. Victor anaelekea kwa mama yake. Victor anaelekea kwa mama yake. Fatima anasogea kwa Ali. Fatima anasogea kwa Ali. Another use of kwa is that kwa is used as a conjunction. Kwa is used as a conjunction uniting two words. Hutumika kama kiunganishi. Walikusanya wazee kwa vijana. Walikusanya wazee kwa vijana. Tutaalika wasichana kwa wavulana. Tutaalika wasichana kwa wavulana. Waliadhibiwa wanawake kwa wanaume. Waliadhibiwa wanawake kwa wanaume. Another use of kwa is that kwa shows the reason or causative factor. Shows the reason or causative factor. Kuonyesha sababu au kisababishi cha jambo. Okay. Waliadhibiwa kwa uvivu wao. Waliadhibiwa kwa uvivu wao. The reason to be punished because of their laziness. Waliadhibiwa kwa uvivu wao. Maria alifukuzwa kazi kwa matusi yake. Maria alifukuzwa kazi kwa matusi yake. Tulimshukuru sana kwa ukarimu wake. Tulimshukuru sana kwa ukarimu wake. Nitamzawadia kwa upendo wake. Nitamzawadia kwa upendo wake. Ninampenda sana kwa unyenyekevu wake. Ninampenda sana kwa unyenyekevu wake. Another use of kwa, and the last one, is that kwa shows the ratio between two things. Kwa shows the ratio between two things. Huonesha uwiano kati ya vitu viwili. Walifungana magoli 4-7. Walifungana magoli 4-7. Tutagawana machungwa 2 kwa 3. Tutagawana machungwa 2 kwa 3. Si 2 kwa 3. Watoto wangu wawili walipewa sahani 3 kwa 4. Watoto wangu wawili walipewa sahani 3 kwa 4. So you can see here sahani 3 kwa 4. Okay, those are just use of kwa. So continue subscribing in my channel, continue following my video, support me in my Patreon channel. Just go on patreon.com, search Swahili with Victor, then you can support me there. Okay, asante sana for watching my video. Keep in touch. Asante sana. If you want to learn more, if you want to be fluent in Swahili, you want to master Swahili grammar, here is your right position. Okay, thank you. Asante sana. Karibu tena.